Kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fedha alizotuletea kwa ajili ya mradi wa maji ndani ya wilaya yetu hii ya Muheza kuweza kutatua changamoto ya maji kwenye mji wa Muheza. Lakini pia tunamshukuru pia kwa kuona serikali ile kuona na sheria ikapitishwa kwamba sasa mamlaka za maji zitumike pia kutoa huduma katika miji midogo. Hili linasaidia kuongeza ufanisi katika maeneo yetu ili watu wawe wana uwezo wa kupata huduma iliyo bora, lakini pia inayoweza kuwa na ufanisi mkubwa. Mimi niwashukuru sana, niwahakikishie wilaya ya Muheza itakuwa nanyi bega kwa bega kwa wakati wote kuhakikisha huduma hii inatolewa kwa ufanisi na katika mipango yote mliyopanga katika hizo taasisi.
Lengo haswa la kikao hiki ilikuwa ni sasa kuja kujitambulisha rasmi kwa uongozi wa wilaya ya Muheza kwamba tupo na lengo letu kuja hapa ni kuja kuendeleza zile huduma za utoaji maji safi ambazo zilikuwa zinafanyika hapa mjini Muheza. Hilo hasa ndio lilikuwa lengo la kikao hiki cha leo, na pia kuelezea juu ya mabadiliko ya utendaji ambayo yametokea baada ya mabadiliko yale ya sheria ya maji ile namba 5 ambayo ilitoka mwaka 2019.
Kuna mradi wa pili ambao una thamani ya shilingi bilioni 2.6 unaendelea, na hivi ninavyozungumza ushafika zaidi ya asilimia 75, na ule mkandarasi wiki iliyopita tu ameshalipwa pesa kwa ajili ya angalau kuendelea. Hapo katikati alisimama kidogo, lakini ameshalipwa pesa kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa ule mradi. Huu mradi umekadiriwa kukamilika mwezi huu wa 9 tarehe 30, na kilichobaki maana kumalizia kulaza bomba. Akishakamilisha kulaza bomba, yale maji sasa yanayotoka Mowe tumekusudia kwamba yaende moja kwa moja Muheza masaa 24, badala sasa hivi tunasema tunapeleka maji kwa mgao wa siku 3 kwa wiki. Kwa hiyo siku zote 7, masaa yote 24 bomba itakuwa inatoa maji kutoka Mowe kwenda Muheza. Kwa hivyo upatikanaji wa maji kwa eneo la Muheza utaimarika. Tunataraji uondoke asilimia 34 iliyoko sasa hivi kufikia asilimia 65. Na tumesema 65 kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji asilimia 100.